Turudi tena kwa Ahmed Ally na tusikie kuhusiana na mchakato mpya wa kumpata mwalimu, kwa sababu tambua kwa sasa hivi wapo na mwalimu ambaye ni anashikilia timu kwa muda, ni walimu, kwa sababu kuna Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola.
Mwalimu sasa.
Sasa hali ya kikosi ikoje, lakini pia mchakato wa mwalimu mpya uko namna gani, Ahmed Ally, kwa mara nyingine tena?
Mchakato
Tunakwenda vizuri sana na kimsingi tupo katika hatua za mwisho, yani za mwisho, yani very soon kocha mpya atatangazwa ndani ya Simba Sports Club. Tumeianza Jumatatu ya kufinalize baadhi ya mambo na muda si mrefu kila kitu kitakuwa hadharani. Yaani wiki hii ambayo imeanza ndio itakuwa wiki ya kumtangaza kocha mkuu ndani ya Simba Sports Club.
Ataenda ama ni kocha ambaye ni wa kigeni ama mzawa?
Ni kocha mtaalamu, zingatia hapo, ni kocha mtaalamu. Sisi tumeangalia zaidi utaalamu, hatujaangalia ukabila, ugeni, uraia na vitu kama hivyo. Tumejiridhisha na wasifu wake, tumejiridhisha na uzoefu wake, tumejiridhisha na ubora wake. Tumeangalia mahitaji ya Simba tukaridhika ya kwamba huyu baba anaifaa, anatufaa ndani ya Simba Sports Club.
Nasikia mnamtaka Profesa Nasruddin Nabi kumrudisha Tanzania.
Watu wote wanaitaka Simba, sio Simba inawataka watu. Makocha wote wanaitaka Simba Sports Club.
Na kikosi vipi, mmewapa mapumziko ama wapo machimboni wanajifua? Maana kuna kipindi kifupi hapa cha international break na timu yenu kidogo hapa jahazi liliyumba.
Ya baada ya mechi yetu ya Namungo, vijana walipumzika kidogo na hii leo siku ya Jumatatu saa 3:30 asubuhi vijana wanarejea rasmi kambini sasa kwa ajili ya kuanza mazoezi. Yaani hii leo nazungumza na wewe Sports Arena, vijana wanaingia kambini hivi sasa, kwa wale wote ambao hawana majukumu ya timu za taifa.
Hakuna ambaye amesimamishwa na uongozi.
Wote wako kambini, wote wako kikosini, hakuna ambaye amesimamishwa wala hakuna ambaye amezuiliwa, wote wanaitumikia Simba Sports Club.
wote wanaitumikia Simba Sports Club. Ameulizwa swali la Prof Nabi akacheka kweli kweli Ahmed, alafu akasema walimu wote wao ndo wanaitaka Simba. Yes, Simba nyewe hamwataki walimu, walimu wanaitaka Simba. Of course mwalimu akishaona nafasi ipo anatuma ndoana yake. Kazi ya mwalimu yeye ndio hiyo, kutafuta kazi, au vipi?
Ya, nafikiri ndo stage ambayo inafuata kwa Simba kuwe na ile clarity kwamba Matola na Cadena kama watajua wenyewe pia nao watakuwa wanataka kujua tunamaliza msimu au kuna wengine wanakuja.
Hapo nyie mnazi ndio. Au lakini wewe ungeonaje? Kwa wewe ungewashauri kwamba hawa wamalizie hawa kiporo hiki au wengine waje nini, au ungeshauri aingie pia katikati?
We, inategemea na nani yupo sokoni. Yes, kama kuna ambaye kocha ni top zaidi ya hao. Yes, siku zote kwenye klabu kubwa kama ya Simba unataka watu wenye quality zaidi. Haimaanishi kwamba Matola na Cadena sio makocha wazuri, lakini kama inapatikana mtu mwenye quality zaidi yao, why not? Na anapatikana, kwa nini usiende kwa huyo mtu? Kwa sababu kama mwanzo nilivyoeleza, kwenye ligi ndo kwanza what mechi ngapi?
Mechi 9 hivi, tuko kwenye raundi ya 9.
9 sijui.
Kwa bado.
Yes, ndio maana nasema kama hii issue yote ingekuwa imetokea labda mechi ya 27 28, nasema oh, guys malizieni, tusubiri msimu uishe tuangalie tuwafanya nini.
Bado
Lakini msimu ndo kwanza bado mbichi. Hata kwenye Champions League group stage mechi hata moja bado haijapigwa. Nafikiri hata Azam Sports Federation haijacheza hata mechi moja.
bado
Can you imagine? Kwa hiyo bado kuna mechi rundo za kutosha kweli kweli. Na siamini kama saizi wanaweza wakauandika msimu wao kama sasa hivi msimu wa kufa. Kwa sababu ikitokea kwa mfano hata wanashinda mechi yao moja ya mkononi, tofauti yao na league leaders inakuwa point 2, si ndio?
mbili ya.
Kwa hiyo yani sio kwamba ndio tayari mwisho wa dunia. Kwa hiyo inategemea wenyewe nini wanachokitaka. Wakiona kwamba wanaweza wakaendelea kumwamini Matola na Cadena, why not? Mi huwa sinaga choice kwenye kocha. Mimi ninaamini kwa yule mtu ambaye, yani siamini kwenye jina la kocha, huwa ninaamini kwenye nani ambaye anaweza akafanya kazi vizuri. Kwa hiyo yoyote anaweza akafanya kazi vizuri. Nafikiri kuna kipindi hapa Simba alimchukuaga hata Juma Mgunda kwa muda, ukaona timu jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa stable, inacheza vizuri, inashinda mechi vizuri. Kwa hiyo sometimes inategemea Nini ulichokuwa nacho mkononi na nini kinachopatikana sokoni.
Nafikiri malengo yao Simba, focus yao nafikiri ni kutafuta coach mwingine hivi sasa. Ndio kwa kauli ambazo nimezisikia kutoka kwa upande wa Simba, nataka kutumia hii time kutafuta coach mwingine na kumleta. Lakini kwa upande wa yes, kwenye upande wangu sioni kama ni kitu kibaya, lakini wasirush sana, yani wasilazimishe ile kwamba coach tayari tu ameshaondoka Robertinho, basi tuwe na haraka sana kwenye kutafuta coach mwingine, matokeo yake wakalazimika kutafuta coach ambaye labda hawajajiridhisha vizuri wao kwa uwezo labda wa huyo coach na kwa mazingira pia ya huyo coach.
Kwenye international break, yeah.
Of course makocha wengi sana ambao wenye uwezo mkubwa sana wapo kwa ajili makocha ni wengi, alafu clubs nyingine ni chache. Tofautisha makocha kwa unakuta makocha wengi sana wapo tu kwa muda husika wanakuwa hawana kazi. Lakini mbali ya uwezo wa coach pia mazingira ya huyo coach. Unamleta coach hapa kwetu ana experience labda na mpira wa Afrika, ataweza kucope na mazingira yetu haraka. Saizi ligi tayari imeshaanza, group stage itaanza muda sio mrefu. Kwa hiyo kocha ambaye utamleta hivi sasa hatakuwa na muda wa kutosha kusema labda aanze kuzoeana na wachezaji, sijui aanze kuzoea mazingira. Ukimleta kocha ambaye hataweza kucope na mazingira haraka sana, inawezekana yani umefanya kitu cha kujiharibia mwenyewe. Kuna kipindi hapa Simba waliwahi kumleta Pablo. Nafikiri walimleta pia Pablo hakupata muda mwingi sana kukaa na ile club. Alafu Pablo alikuwa hajawahi kufanya kazi kabisa Afrika. Alikuwa ni kocha ambaye ametoka nje kabisa ya Afrika. Matokeo yake ikawa ni ngumu kwake. Hana experience na mpira wa Afrika, hafahamu jinsi ambavyo tunaendesha mashindano yetu, wachezaji, tabia za wachezaji wetu wa Afrika akafahamu vizuri. Lakini kama unapata kocha ambaye mwenye uwezo mzuri na anafahamu tunavyoendesha mashindano yetu, ana experience na mpira wa Afrika, inaweza ikasaidia kwa ajili tayari wapo kwenye mashindano, malengo yao ni makubwa sana, kwa hiyo lazima yes, lazima awe na watu ambao watamsaidia kiasi fulani.
Na kwenye benchi atakuwa na watu wanaoijua timu.
Kwa hiyo mbali na kuangalia uwezo wa coach, waangalia pia mazingira ya coach, kwamba ni coach ambaye anaweza labda kwa haraka sana akaelewa vitu kwa mazingira haya yetu tulionayo.
Lakini pia tuangalie pia swala zima la kutoendeshwa sana na presha ya mashabiki, kwa sababu sasa hivi ukijaribu kutazama ni kwamba ni maneno mbalimbali ambayo yanawapelekea kupata ile pressure, sio tu kwa upande wa makocha, lakini pia unasikia wachezaji wanarushwa mawe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pressure na hiyo bila shaka uongozi ujaribu kutazama sana sana kwa kina ili kuweza kuepuka hizo sintofahamu kwa hapo baadaye.
Nafikiri pressure haiepukiki. Kama wataki pressure, kama hii pressure kutoka kwa mashabiki wanaiona too much, bila kukosea heshima hizi sehemu zingine, wachague vilabu vingine kwenda kufanya kazi.
Maana ukija huku ni pressure.
Hakuna solution. Mimi sijui, labda kama mwenzangu Nasri Mwanaidi au nyinyi mna solution nyingine, lakini kama mtu anaiona hii pressure ya mashabiki wa Simba ni too much, basi aende akatafute klabu ambayo iko nje ya Simba na Yanga, kwa sababu hivi vilabu viwili pressure ni mkate na siagi, huepuki, yani huwezi kuepuka.
Pigwa pressure kweli kweli.
Na sio Simba na Yanga tu, ukienda katika klabu yoyote kubwa katika nchi husika, nenda Hispania pressure Madrid na Barca utaikuta, nenda Argentina pressure River Plate na Boca Juniors utaikuta, nenda sijui Ujerumani utakuta pressure Bayern Munich, nenda nchi yoyote ile ambayo bwana ukitua ukiambia bwana hii ndo klabu yao kubwa, lazima utapata pressure ya mashabiki kwa sababu wana fan base kubwa, kwa automatically pressure ipo.
Yaani unaanza kupigwa pressure mwalimu.
Lakini kama utaki, nenda katika timu ambayo ina fan base ndogo mno, ambao hawajali chochote, kule ndo utafanya kazi yani miguu juu, hauna shida yoyote. Lakini ukishakuwa hapa, maana yake, na ndo maana huwa muda mwingine naona viongozi wa hizi timu wana kazi kubwa mno, kwa sababu inabidi ufanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, on the spot. Yani wewe inabidi uwe almost a perfect human being, yani una kasoro katika kufanya maamuzi, kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unapimwa wewe kama kiongozi, unafanyaje kazi? Unafanya kazi kwa mlengo wa hisia ama unafanya kazi kwa in terms of uweledi wako? Ukifanya kwa issue ya hisia, maana yake utakuwa unafuata nini ambacho mashabiki wanakihitaji, and then ukikosea utaanza, lakini nyinyi mlikuwa mnataka hivyo. Ah, chief wewe tumekuweka pale ndo kama kiongozi. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi kutokana na maneno yetu au kutokana na weledi wako?
Wewe ndio kila kitu.
Kwa hiyo nafikiri hapa ni muda ambao viongozi kufanya kazi kulingana na weledi wao. Ni rahisi kukaa hapo kwenye kipaza sauti na kusema Mangungo try again anatakiwa afanye A B C D. Rahisi kweli yani. Ukaa hapo kwenye kipaza sauti, ukienda pale kwenye Instagram kuandika, Unaonaga zile kuna makala huwa zinashuka pale.
Lakini
Takafanya hivi, nenda kakae kwenye kile kiti and then utaona ugumu wake wa kuja. Sisemi kwamba eti wakikosea ni fine. No, no, no. Ila nasema kuna ugumu wake kwa sababu yule pale kiongozi afikirii kama shabiki, afikirii kama mwanachama, yeye anabidi afikirie kama kiongozi. Na sio tu kama kiongozi, inabidi afikirie kama a perfect human being, kwamba ni yeye hana kasoro, yani hana mapungufu. Kwa kila kitu anachokifanya lazima kiwe spot on, especially katika muda kama huu. Ni rahisi muda mwingine kufanya maamuzi wakati hali ya hewa iko nzuri. Muda ule kufanya maamuzi hauko kwenye pressure yoyote. Lakini katika kipindi kama hiki ndio kinachodefine a mental strength ya kiongozi, ule uimara wa kiakili wa kiongozi, kiongozi ambaye yuko thabiti, kiongozi ambaye anaweza akafanya maamuzi hata magumu ambayo hata mashabiki hawategemea. Unajua kwa muda kama huu inawezekana kuna kundi la mashabiki wanategemea maamuzi fulani yatokee, alafu wewe ukaenda tofauti yake, afikie mtu, "Ii, vipi?" Kwa muda huo anakuwa hakuelewi, and then fast forward miezi miwili mitatu anaanza kusema, "Ah, kumbe pale alicheza pale kama Pele pale." Kwa hiyo huu ni muda ambao mgumu kwa viongozi. Obvious pressure lazima iwepo, lakini ndio maana waliamua kuwa viongozi na ndio maana wengine walichaguliwa kuwa viongozi, wengine waliteuliwa kuwa viongozi. They need to make a decision. Sio rahisi, lakini wanajua ndo kazi yao, they have to. Yani kama wangekuwa na choice nyingine wangeichukua, lakini sasa hivi hata ukimuuliza Try Again au Mangungu anakuambia, "George, hatuna choice nyingine zaidi ya kufanya best decision kwa ajili ya interest nzuri ya taasisi nzima ya klabu ya Simba." Huu ndo muda wao wa kufanya maamuzi na hopefully, finger crossed, wafanye maamuzi mazuri zaidi, kwa sababu muda mwingine unapokuwa kwenye hali mbaya, ukitaka kurekebisha haraka kitu kizuri ndio na compound kufanya kosa lingine. Kwa hiyo ukiwa kama binadamu, kuna muda mwingine mimi nafikiri viatu vyao kwa muda huu hata sitamani kuvivaa, kwa sababu najua how difficult it is kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya manufaa ya timu.
Du.